Hali gani na karibu mtazamaji wa 2GENDAH TV. Leo mabingwa mara tatu wa Tanzania na wawakilishi pekee Afrika Mashariki Simba anatupa karata yake ya nne ya klabu bingwa Afrika dhidi ya Al Merrikh ya Sudan katika dimba la Mkapa muda mchache kuanzia sasa hivi. Ikumbuke kuwa leo Simba wanacheza bila ya mashabiki kuingia kuitazama timu ya upendwa kabisa ya Tanzania ikiminyana vikali katika kujikita kileleni katika kundi D, na huku Al Merrikh ikitaka kujikwamua kutoka kwenye mkia wa kundi D. Ikumbuke kuwa Simba ndiye anayeongoza katika kundi hili akijikusanyia alama 7 na AS Vita akiwa amejikusanyia alama 4 na Al Hilal ya Misri ikiwa imejikusanyia alama 4 pia, na huku Al Merrikh ya Sudan ikiwa imejikusanyia alama 1 ambayo imeipata dhidi ya Simba katika mchezo wao uliofanyika nchini Sudan. Hii ndio miamba 11 ambayo itakayokabiliana dhidi ya Al Merrikh ya Sudan. Golikipa ni Aishi Manula Air Manula. Nambari 2 anasimama Shomari Kapombe. Nambari 3 anasimama Hussein Shabalala. Nambari 4 anasimama Kennedy Juma. Nambari 5 anasimama Jones Onyango. Nambari 6 anasimama Tadeo Lwanga. Nambari 7 anasimama Bernard Morrison ambaye leo amekuwa ni ingizo la kwanza katika kikosi hichi. Nambari 8 anasimama Mzamiru Yassin. Nambari 9 anasimama Chris Mugarukopa. Nambari 10 anasimama Clatous Chama na nambari 11 anasimama Luis Miquissone. Na katika sababu tunamwona Beno Kakolanya, Nyoni tunamwona Sabu, Jonas Mkude, Lali Bwaria, Miraji Athmani na Kagere na Kahata Francis. Ko ni ndio kikosi cha timu ya mabingwa wa Tanzania mara tatu na wawakilishi pekee wa Afrika Mashariki.